Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Unapoota ndoto hizi 10, jua roho ya umaskini na ugumu ipo inakukimbia kwa speed. Unachotakiwa ni kutoogopa. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautokopa wewe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali 16:3 anakuambia hivi kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kwa unapoota ndoto hizi 10, jua moja kwa moja kwamba roho ya umaskini inakukimbia na utaanza kufanikiwa na kustawi kirahisi. Ndoto ya kwanza, unaota umevaa viatu vipya na nguo mpya mara kwa mara. Unapokuwa unaona kwenye ndoto unavaa viatu vipya na nguo mpya, ni ishara ya wazi kwamba ya kuwa kiumbe kipya, ya kuondokana na ya kale, ya kuondokana na roho za umaskini, ya kuondokana na roho za kukataliwa, ya kuondokana na roho za kukosa kazi, ya kuondokana na roho ya kushindwa, kufeli kwenye maisha. Kumbuka, mavazi mapya ni ishara ya baraka, viatu vipya ni ishara ya ulinzi, kustawi na mamlaka ya kumiliki. Lakini mbili, unapoota unakusanya matunda mengi na mazuri. Ukiwa unaota unakusanya matunda, matunda huwa ni ishara ya baraka, ya kupata, ya neema ya Mungu, ya kibali cha kimungu. Kwa hiyo unapokuwa umeota, ina maana ni Mungu anakubadilisha na kutoka kwenye level ya kutokuwa nacho na kuanza kupokea kutoka kwa Mungu. Lakini ndoto ya tatu, unapoota unanunua ardhi, basi au nyumba nzuri. Ukiota unanunua vitu kama hivyo, rasilimali, ina maana ni ishara ya kupanda kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anakuonyesha kwamba umeshapata. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuongeza jitihada, lakini kuweka akiba na kuwa tayari kuchukua hatua kununua. Lakini nne ni unapoota upo ziwani au baharini unavua samaki. Kuvua samaki ni ishara ya kupata utajiri. Ndio maana wakina Petro walipokuwa wanavua wakazidiwa na mafanikio. Lakini pia ni ishara ya huduma ya kuvua watu kutoka kwenye dhambi ili Mungu akuneemeshe na kukufanikisha, kama maandiko yanavyosema kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Lakini ndoto ya tano, unapoota upo unahesabu pesa nyingi. Ulishawahi kujiona kwenye maisha, labda uko ni benki au uko nyumbani au uko sehemu yoyote unahesabu pesa nyingi? Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu ameandaa kitu kikubwa. Ina maana kuna mradi utakutengenezea faida, kuna mipango, kuna wazo la biashara litazaa faida, au kuna kitu kwenye maisha yako kitatengeneza hali ya mafanikio kuliko kawaida. Lakini sita, unapoota upo kwenye wewe unasoma Biblia au upo unaomba, ina maana kumbuka maandiko yanasema ombeni utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Kwa hiyo ni kupitia kuomba unapata. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya wazi kwamba ile hatima, ile kujibiwa maombi kumeshafika kwa sababu upo unaomba. Lakini saba, unapoota isiyo na mawe au isiyo na mafuriko, mvua isiyo na mawe au isiyo na mafuriko. Mvua huwa ni ishara ya baraka, lazima ujue. Maandiko yanasemaje? Nitawanyeshea mvua za baraka, au nitawanyeshea mvua ya baraka. Kwa hiyo mvua ni ishara ya kutakasika, kusafishwa, kuondolewa dhambi, kutoka kwenye ile hali ya uchafu, hali ya kutofanikiwa, kufika kwenye level ya kufanikiwa, kutoka kwenye hali ya umaskini kuingia kwenye hali ya utajiri, kutoka kwenye hali ya uhitaji kuingia kwenye hali ya kuzidiwa. Lakini nane, unapoota unaendesha ndege au unanunua ndege. Ishara ya kununua ndege au kuendesha ndege kila wakati kwenye ndoto ni ishara kwamba Mungu anataka kukupandisha uwe kama tai, uruke juu sana.
Uwe juu ya mambo ya dunia. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Kwa hiyo kupaa angani na ndege unaushinda ulimwengu. Umetoka kwenye level ya wanadamu, umeingia kwenye level ya malaika, level ya watu wa mbinguni. Kwa hiyo level ya watu watakaofanikiwa sana hapa duniani. Lakini tisa, unapoota kila wakati upo kwenye kilele cha mlima, let's say unasali au unaomba au umefunga na upo kileleni kwenye mlima, hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu huwa anakaa mlimani. Ndio maana ukikumbuka mlima Sinai, yule nani Musa alipanda kule kwenda kupewa amri, lakini na utukufu wa Mungu ukaonekana kwa wana wa Israeli, lakini pia na hukumu kwa wale walioasi. Kwa hiyo ni ishara ya wazi kwamba neema ya Mungu iko juu yako, upande wa Mungu uko juu yako, na malaika wa Bwana wako juu yako. Kwa hiyo watakulinda kila uendako na hautosogezwa. Lakini 10, unapoota upo kwenye lifti na unapanda kwenye orofa ya juu. Ulishawahi kuona upo kwenye lifti na unapanda kwenye lifti? Kumbuka, kupanda kwenye lifti ni tofauti na ile kupanda idha ngazi au muda mwingine kupanda mlima. Sababu kupanda kwenye lifti, kumbuka, ni kile kitu ambacho kina teknolojia ya juu na unaenda kwa speed, bila nguvu, bila kutumia jitihada kubwa, unafanikiwa kirahisi. Kwa hiyo ni ishara ya kupanda kwa spidi. Mungu anakuonesha kwamba mafanikio yako, hatua yako ya maisha au kupanda kwako kutapanda kwa ghafla, utafanikiwa kwa ghafla, utastawi kwa ghafla, utainuka kwa ghafla, yani bila hata kutumia nguvu kubwa, lakini utafanikiwa sana. Naitwa Apostle. Unapoota ndoto hizi, chukua hatua ya kiimani, mwambie Mungu asante kwa ndoto, lakini mwambie pia amanifesti, kwa sababu bila kuruhusu ile ndoto uliyoiota ianze kufanya kazi kwa kutoa kutoka level ya imani kuingia kwenye level ya matendo, na kwa hakika inawezekana utaota we, lakini matokeo utayaona. Lakini ukianza kushiriki moja kwa moja, kujikita moja kwa moja, kukifanyia kazi kile kitu, Mungu atakubariki, atakuinua, atakufanikisha, atakustawisha na kukupa matokeo makubwa hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.